Majina ni San Hussein maarufu kama Sultan. Kuna jambo linakera sana kuhusu mambo ya release ya wachezaji. Nakuru tunaulizana mara mingi, shida yetu ni nini? Shida yetu imetokea wapi? Hatuna wachezaji wenye wanacheza katika zile daraja za ligi za juu. Shida kubwa sana haswa Nakuru ni mambo ya clubs kukatalia wachezaji. Mchezaji anapata greener pastures, management wanamkwamilia na si eti wako na contract na yeye, just because hawataki tu kumwachilia aende. It's so inhuman. Unapata kijana mdogo amepata opportunity kucheza top flight, but you as a management unakosa ama unaweka vikwazo, unaweka tough conditions yenye inafanya mpaka the interested party wana give up. Juzi Manoa alikuwa hapa, ulisikia mwenyewe Manoa akisema Nakuru ndio inajulikana sana kwa kuproduce a lot of talented players. Sasa sisi kama makocha wa grassroots tuna feel si tunalea watoto kutoka huko kwetu chini na tunaachilia waende teams zenye ziko hapo juu kidogo without conditions. Nao sasa wakifika hapo juu wakitaka kuproceed kuendeleza career zao, au management wa hizo clubs zenye ziko division 2, division 1 wanaanza kukwamilia release yao, wanakwamisha progress ya huyo mchezaji. Example mzuri ni timu yetu hapa Division 1 Waterpark FC. Kuna kijana wetu hapa Maranga alijituma yeye mwenyewe akaenda Kakamega Homeboyz akatrain na team akaonekana, akapewa chance akuja sign na team ya Kakamega Homeboyz. Kurudi timu yake Bucks wamekataa kumpa release. Imekuwa ni challenge kubwa sana. Can you imagine mtoto mwenye ako at that age ameona kwa macho hivi ndio inaenda kusign top flight league right from division 1, umeruka tu pap umeenda kusign division KPL, lakini management imekunyima release not because wako na reason nyingine yoyote, hawataki tu progress, hawana contract na wewe, wanataka tu wakuone tu mtaani tu. So kijana kama huyo unaweza pata hata anaweza lose hope aseme, ah, mimi hata mambo ya mpira wacha niachane naye. Then sasa kesho tunakuja hapa kuulizana eti Nakuru tulianza kukufia wapi? We are not producing players wa KPL, hatuna wachezaji. So wachezaji wetu watafika aje KPL kama sisi wenyewe huku tunakwamilia releases zao, tunakwama kuwaachilia waende? So hiyo issue ya Maranga naambia tu Bucks management hawakufanya poa. It is so inhuman na it is unsporting, na wasiendelee na tabia kama hiyo. Tabia kama hiyo si ya kujenga mpira. Vile vile Bucks niliona wako na academy, waelewe academy yao. Ikifika wakati wanakwamilia mchezaji mwenye amegrow kutoka academy yao, watakuwa na right. That will be their right, but even though bado itakuwa ni unsporting behavior, kwa sababu ukiweka conditions mingi, like for example timu ya KPL saizi ikikuja kutaka mchezaji hapa kwetu, sio hiyo team sana sana wanataka usaidizi, ni sisi wenyewe ama kijana wetu, mtoto wetu ndiye anataka kusaidika. So sasa tukikwamilia, timu ya KPL iko na options, wanakuita leo Mbulo, ukikataa wanaenda kwa mwingine, si hata kosa kwote. So tuache kuweka tough conditions ama conditions zenye the other party haiwezi meet. It is so unsporting, ni tabia mbaya, ni kero sana, tabia mbaya sana, inakasirisha, inaudhi.